أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponifuatilia ulimwenguni, awala namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie somo zetu na ibada zetu mbalimbali. Thania, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anusuru awahifadhi ndugu zetu wa Gaza, aondolee shida na matatizo ambayo kwamba yamewafika kwa baraka ya mwezi kama hunu mtukufu wa Ramadhani na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana tulitawakaf katika aya ya Mola subhanahu wa ta'ala isemayo, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allahu warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bihi kullun min 'inda rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Idhan tukabainisha ya kwamba kitabu Al-Qur'an Al-Karim aya zake ziko katika vigawanyiko vile. Kuna ayati ambazo kwamba ni muhkamat, yani ni aya ambazo kwamba maana yake iko wazi. Hizo Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema hunna umul kitab, hizo ndio mama na msingi wa kitabu. Maana yake masaili yote inabidi yarejeshwe katika aya kama hizo. Kisha kuna kigawanyo cha pili ambazo kwamba huitwa ayat mutashabihat, yani aya ambazo kwamba zenye mshabaha, yani aya ambazo kwamba maana yake haiko wazi. Aya kama hizo ambazo kwamba ni mutashabihat inabidi zirejeshwe kwenye zile muhkamati, ndiyo maana yake iweze kuwa wazi. Sasa tukaeleza katika aya kama hii kuna masaili mingi ambayo kwamba ni wajibu tuieleze kabla hatujaendelea kusoma vifungu vifuatavyo. Tambihi tu ni kwamba sisi katika darsa ya kitabu hiki cha Matnu Aqidati wa Tauhidi hatupo hapa kukifanyia tarjama, tupo hapa kukisherehesha, na kuna tofauti baina ya kusherehesha kitu na kukifanyia tarjama. Ingekuwa ni kufanya tarjama basi ilikuwa yatosha siku mbili tatu tukakimaliza, lakini lengo letu sisi ni kufanya sharhi hata tuweze kujenga wai, tuweze kujenga ufahamu na weledi wa kuelewa haya mambo, yani kiasi ambacho kwamba tukimaliza kusoma hii matni, mtu haya masail au hata hizi mustalahati zikiwa zikitajwa, mtu aweze kujua mustalahi huu maana yake nini, mustalahi huu maana yake ni nini. Yani iwe hakuna maana tena, hakuna haja tena. Mathalan unapotaja mustalahi huu muhkam, mutashabih, tafwidh, ta'wil, yani iwe zote ziko katika kichwa chako. Kwa hivyo ndo lengo la kusomesha hii matni. Idhan waweza kuona mbona arefusha sana katika sharhi. La, lengo letu sisi ni kufahamu masaili yaliyoko ndani ya hiki kitabu, asrar za ulumi ambazo kwamba ziko hapa, si kufanya tarjama peke yake. Hiyo sio muradi.
Kwa hivyo kuna masaili lazima tuibainishe katika aya kama hii ambayo kwamba yahusiana na tafwidh na ta'wil. Ni kama ishara, tuna ramzi na rubama yakawa yameelezwa katika baadhi ya sehemu. Qadhiya ya tafwidh ni madhhab ambayo kwamba ni batil, ni madhhab ambayo kwamba ni mardud. Nini maana ya tafwidh? Tafwidh kama wanavyoeleza ulama, kuna taarifat kadhaa ambazo kwamba zimetumiwa na ulama. Wasema huwa adamu alilmi bilmaqsudi min an-nas, wa in shi'ta qul aljahlu bilmaqsudi min an-nas wa huwa madhhabun mardudun. Tafwidh manake ni kuto kujua maana ya nas, ni kuto kujua maana ya andiko, ikiwa ni aya ama hadithi.
Na hii tafwidh aslan kwa watu ambao kwamba wenye madhhabu ya tafwidh wasema ni atawaqufu fi maana nas, ni kusimama katika kubainisha maana ya andiko, wa i'lanu aljahli, na kutangaza ujinga, wa adamu almaarifati bimaanahu, na kuto kujua maana yake. Tuko vizuri sana. Hii ndio maana ya asli ya tafwidh. Na hili neno ulama wamelifasiri kwa tafsirati ambazo kwamba ni nyingi. Tafsiri ya kwanza kwa haraka haraka tu wanaeleza ni kwamba tafwidhu linsani maana aya au hadithin inda adami alilmi bilmaqsudi minha, ni mtu kutegemeza maana ya aya ama hadithi wakati kuto kuijua maksudio yake. Yaani mtu kutegemeza maana ya aya ama hadithi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala pale mtu anapokuwa haijui maana yake, au inda alajzi an fahmiha, au wakati wa kushindwa kuifahamu, ila an yasala alulama, mpaka awaulize ulamai, wayadhhara lahu maana alaya au alhadithi fayaqula bih, na hapo atakapouliza ulama ndipo itakapomdhihirikia maana ya aya ama hadithi na atasema kwa maana hiyo. Wa hadha laysa madhhaban, ulama wasema haya si madhhab, inma huwa halatun yaslukuha al-insanu fi dharfin muayyanin wa tazul. Hiyo ni hali ambayo kwamba inampata na anaishika hali hiyo binadamu katika wakati maalum, na hali kama hiyo inaondoka. Wala yattakhidhu hadha mawqifan min jamii ayati al-Quran, wala asifanye kwamba huo ndio msimamo wake aya zote za Qurani, la. Yani ni pale mtu unaposhindwa kufahamu maana au inapokuwa maana ya aya ama hadithi haijakudhihirikia, basi itegemeze kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale utakapouliza ulama akakwambia, basi utafahamu na utaisema maana hiyo. Kwa hivyo haya si madhhab, sio kwamba iwe ndio hali yako kila kitu ni mufawwid. Tafsiri ya pili, man ittakhadha at-tafwidha madhhaban wa maslakan wa tariqan wa manhajan fi at-tauhid, ni mapito ya wale walioifanya tafwidhi kuwa ndio madhhabu yao, ndio mapito yao, ndio mwenendo wao katika tauhid. Wafassarahu, na akaifasiri tafwidhi mtu kama huyo alioshika mwenendo kama huo, biannahu al-imanu bitilka nususi, ni kuziamini hizo nususi, yani hasa mutashabihat, ma aljahli bimaanaha, pamoja na kuto kujua maana yake, au adami ta'yini al-maana, au kuto kuainisha maana, yani kuto kubainisha maana maalum. Ma aljahli bimaanaha wa adami ta'yini al-maana wa raddi ilmihi ila Allah ta'ala, na kurejesha ilmu yake kwa Mola, kwamba Mola ndo anayejua. Ma tanzihihi subhanahu an dhahiriha, pamoja na kumpokesha Mola kutokamana na dhahiri ya hizo aya, wa an mushabahati khalqihi, na kutokamana na kufanana na viumbe wake. Wahtaju huna biqawlihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Na watu wenye maslaki kama haya wametolea ushahidi wa aya hii tulioisoma hapa, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kwa hivyo wao madhhabu yao na maslaki yao ni kwamba anayefahamu ta'wil na maana hizo ayat mutashabihat ni Allah subhanahu wa ta'ala, ama rasikhuna fil ilmi wao kwa mtizamo wao hawajui. Na hii pia ni madhhabu ambayo kwamba ni batil. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mola subhanahu wa ta'ala ametuhutubia kwa khitab ambayo kwamba inafahamika maana yake, na Mola subhanahu wa ta'ala ametuletea hii Qur'ani si ili tuseme ajuae maana yake ni Mwenyezi Mungu peke yake, la, ametuletea hii Qur'ani ili tuifahamu. Sikiza aya za Qur'an, Furqani 73, Mola subhanahu wa ta'ala asema, akieleza sifati za Ibadur Rahman, asema walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, na wale ambao kwamba wakikumbushwa ishara za Mola wao, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawajifanyi kwamba kwa hizo ishara za Mola wao ni vipofu na viziwi, yani hawajifanyi kwamba hawazijui maana yake. Wanapohutubiwa, wanapoletewa ishara na aya za Mola wao subhanahu wa ta'ala, wanahawili, wanajaribu kuzifahamu na kuelewa maana yake. Hawakai kusema Mola peke yake ndo wanaojua. Hiyo sio katika sifati ibadir Rahman. Pia Mola akasema qul hal yastawi al-a'ma wal-basir, waweza kulingana sawa vipofu na wanaona, yani mwenye ilmu na mjinga. Pia Mola yasema mathalu al-fariqaini kal-a'ma wal-asammi wal-basiri was-sami'i hal yastawiyani mathala afala tadhakkarun. Sehemu nyingine pia akasema Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hizi ni aya zote za tuhimiza sisi kujua maana na makusudio ya hizi ayati za Al-Qur'an al-Karim, na wala hatutakikani kukaa na kusema maana yake ayajuaye na Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo hii ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu ya tafwidh huwa alqawlu bidhawahiri nususi wa haqiqatiha ma tafwidh alkayfiyya. Ni tafsiri ya wale ambao kwamba wasema wao tafwidh ni kuchukua dhahiri ya nasi na uhakika wake. Yaani unaposema tabaraka alladhi biyadihi almulk, hawataki kujua kwamba yadi hili neno la maana gani au lina maana ngapi na hapa limetumika kwa maana gani. Wao yadi ni mkono tu, kadha ni kadha tu, haqiqatuha wa dhahiruha. Wa hadha la yu'tabaru fi alhaqiqati tafwidha, na hii kiuhalisia kielimu hii si tafwidh, kwa sababu tafwidh ni kutegemeza maana yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama huwa fahamun limaana nasi ala dhahiri alfadhihi, hii ni tafsiri, hii ni kufahamu maana juu ya dhahiri ya matamko yake, hii si tafwidh. Wa huwa qawlun mahdhun bitashbihi, na hii ni kauli ya tashbihi kabisa, ni kumfanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake kabisa. Wa in qala ashabu, hata kama wafuasi wa kauli kama hii wanasema bila kaifin wala tashbih, kwamba sisi hatusemi kwamba namna gani wala hatumfanishi wala tamthili wala la fa inna mithla hadhihi aljumal, mfano jumla kama hizi, la mahalla laha min al-i'rab, hazina mahali min al-i'rab. Sasa madhhabu kama haya ya alqawlu bidhawahiri nusus, kwamba sisi tunaamini ile dhahiri ya nasi, hatutaki majazi, hatutaki taawili, hatutaki nini. Haya ndio madhhabu ya Hanabila na baadhi ya Ashaira na wana ibarati zao mbalimbali ambazo kwamba wanatumia. Mara utasikia amiruha kama jaat, mara utasikia qiraatuha tafsiruha, kwamba tunazipitisha zile nusus kama zilivyokuja, kusoma kwake ndio tafsiri yake, la tafsira wala ta'wila wala kadha. Ndivyo wasemavyo watu kama hao. Sasa uhalisia ulivyo, unaposema Arrahmanu ala al-arshi istawa, ikiwa wewe ni mufawidh, manake hujui maana yake, kwa sababu tafwidh ni aljahlu bilmaqsudi min an-nass. Kwa hivyo wewe inabidi useme Allahu a'lamu bimuradihi, kwa sababu qira'atuha tafsiruha. Lakini unaposema Arrahmanu ala al-arshi istawa, kisha ukasema jalasa wa qa'ada wastaqarra au ala haqiqatiha au ala dhahiriha, hizi zote ni tafsiri. Wewe lam tufawidh al-ma'na. Unaposema al-yad kisha ukasema ala haqiqatiha wa ala dhahiriha, Al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi akiwaradi ndugu zake Hanabila, kwa sababu takriban jumhurul Hanabila ndio watu wenye maslaki kama haya. Taban angawa wako baadhi ya Ashaira pia ambao kwamba wako na maslaki kama haya, lakini jumhurul Hanabila ndio watu wenye maslaki kama haya. Anaeleza al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Dafu Shubahi Tashbihi bi Akufi Tanzih, katika vitabu muhimu sana katika aqida ambazo kwamba anahusia talabatul ilm kukisoma mara nyingi. Akiwaradi Hanabila akasema thumma yurduna alawama biqawlihim la kama yuqal, kisha wanawaridhisha wale watu wa kawaida, wanawaambia sio kama mnavyofikiria. Utasikia Mungu ana mundi, lakini sio kama mnavyofikiria. Mungu ana mguu, sio kama mnavyofikiria. Wapi Sheikh, hata ujanja ujanja hakuna katika ilmu. Kisha akasema waqad akhadhu bidhahiri fil asma'i was-sifat, na hawa Hanabila wamechukua ile dhahiri ya aya ya nususu zile katika asma'i was sifat, fasammauha bisifat, zile ayat mutashabihat wakaziita kwamba ni sifat, yani zile aya yadi sijui nini wakaziita ni sifa. Tasmiyatan mubtada'atan, kuita ambako kwamba kulikozuliwa. La dalila lahum fi dhalika, hawana dalili katika hilo, hakuna sifa hizo za Mungu, hakuna. La dalila lahum fi dhalika min an-naqli wala min al-aql, sio katika nukulu wala katika nini, katika akili. Yani hata utajiuliza hawa watu wana akili sawa sawa?
Mtu akwambia namthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ya mkono. Jamaa, mkono ni sifa. Al-yad, jamaa, kuna sifa, kuna sifa, alafu kuna jariha, kuna sifa, kuna kiungo. Sasa unaposema mkono, mkono si sifa, mkono ni kiungo. Kuna yadun baydha, kuna yadun sauda. Mkono, kuna mkono mweupe, kuna mkono mweusi, kuna mkono kadha. Sasa huu mkono ni kiungo, kisha hiki kiungo sasa ndio kinabeba nini? Sifa. Huu mkono inakuwa ndio dhati. Sifa inakuwa ni aradhi, ni kitu cha kuzukia juu ya kitu. Sifa haiwezi kusimama yenyewe kama yenyewe, lazima ipate kitu cha kusimama juu yake. Saha la. Kwa hivyo unaposema mkono, mkono si sifa, mkono ni kiungo. Unaposema biyadihi almulk, alyadu ala dhahiriha wala haqiqatiha, dhahiru lyadi ni kiungo, haqiqatu lyadi lughatan ni kiungo. Na Qur'ani hii imeteremshwa bilisanin arabiyyin mubin. Sasa sijui nyinyi lugha mnaoitumia ni ipi? Labda mtuambie, labda Kiarabu hiki si Kiarabu hiki, labda ni Kijapani ama ni Kichina, ama ni kiwa ni lughatan, dhahiru lyadi ni jariha. Sasa unaposema Mungu ana sifa ya muundi, muundi si sifa, muundi ni jariha, ni kiungo. Kisha al-Imam Ibn al-Jawzi akasema walam yaltafitu ila nususi sarifati ani dhawahiri, walam yaltafitu, wala hawakuzigeukia kabisa, ila nususi sarifati ani dhawahiri, hawakuzigeukia zile nusus, zile maandiko ambazo kwamba zinayatoa haya matamshi kutoka katika dhahiri yake, ila almaana alwajiba lillahi ta'ala, kwenda katika maana ambayo kwamba ipasayo kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Unaposema tabaraka alladhi biyadihi almulk, tuko vizuri sana, wama ila dhalik, hii ni aya katika ayat mutashabihat, lazima uzirejeshe katika muhkamat. Arrahmanu ala alarshi istawa, lazima uzirejeshe katika muhkamat ambazo kwamba inatoa hizo muhkamat, ndizo ambazo kwamba zenye kufanya kazi ya kuziondosha hizi aya kutoka katika dhahiri yake kwenda katika maana ambayo kwamba ipasayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, anapokuja mpumbavu katika mujassima akakwambia mathalan arrahmanu ala al-arshi istawa, hii ni aya ambayo kwamba sisi tuthibitisha kwa Mwenyezi Mungu ameketi katika kiti. Nyinyi mmesema hizi hazifasiriwi, hakuna tawili. Sasa kuketi wapi Mwenyezi Mungu amesema hapo ameketi? Istawa maanahu jalasa, maana hii mmeipata wapi? Yaani ni kamusi gani ama ni kitabu gani mlichokitumia nyinyi kilichofasiri istawa bimaana qaada wa jalasa? Mathalan, mtu anapokuwa katika swala, imamu anaposema istau istau, anaposema sawu sufufakum au istau ala sufufikum, imamu anaposema hivyo, hapo maana yake ni ketini. Yani istau au sawu sufufakum maana yake ni ketini, ni kuketi maana yake. Ama watu hufanya ni kulingana sawa. Kwa maana hiyo wanaoileta hao mujassima, ilibidi imamu akisema istau au sawu sufufakum, ilibidi watu waketi, sio walingane sawa. Sasa hii maana ya istawa kwa maana jalasa waqada mmepata wapi? Sah. Kwa hivyo hii ni maana ambayo kwamba ni ghalat, la wujuda lahu, haipo kabisa, mmeizua nyinyi, kama alivyoeleza al-Imam Ibn al-Jawzi. Maana ya Arrahmanu ala al-arshi istawa nini? Arrahmanu ala al-arshi istawa, ukitaka kuelewa maana yake akmili al-aya, kwa sababu kila siku tunaeleza kwamba mkitaka kuelewa maana ya aya usichukue kidiku cha aya peke yake kisha ukashikilia hapo, la, angalia siyaqul aya, angalia sibaqul aya, angalia lihaqul aya. Sasa Arrahmanu ala al-arshi istawa, sisi ulama wetu wafasiri Arrahmanu ala al-arshi istawa, istawa bimaana istawla, bimaana qahara, bimaana malaka, bimaana kadha wa kadha, kama alivyoeleza al-Imam al-Kabir al-Allama al-Lughawi al-Raghib al-Asfahani katika kitabu chake muhimu kabisa na asasi Mufradatu Alfadh al-Quran. Istawa bimaana istawla, ame qahara, malaka, maana yake ameutawali, uko katika milki yake ufalme wa mbingu na ardhi. Ukitaka kulielewa hili tunasema akmil al-aya, kamilisha aya. Arrahmanu ala al-arshi istawa Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta athara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ndake zitu ambazo kwamba ziko mbinguni na viko ardhini, vyote viko katika miliki yake. Wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Wama tahta thara, na vilivyoko chini ya mchanga, vyote ni miliki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutoka katika maana hii ni ndio ulamai wetu wakasema hii arrahmanu ala al-arshi istawa, maana yake qahara, maana yake istaula, maana yake vitu vyote viko chini ya ufalme wake. Hiyo tumeipata wapi? Katika siyaqul aya, arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Kwa hivyo maana yake si jalasa wa qaada, kwa sababu arshi ni makhluq. Kabla ya kuiumba hii arshi alikuwa wapi? Ukisema ameketi hapo, maana yake aliumba kisha akakikwea kila kiti akaketi ama? Hadha jahlun wa junun, huu ni ujinga na ni mwenda wazimu. Anakuja mwenda wazimu katika mujasima akwambia, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala asema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwa kendo yapanda maneno mazuri. Kwanza maneno ndugu yangu ni shay'un haqiqiyun, yani ni shay'un dhatiyun, ni kitu hivi jirmu chaweza kupandishwa kama kitabu, ama ni shay'un maanawi. Bila shak wala raib, maneno ni kitu ambacho kama ni maanawi, sio kwamba ni kitu ambacho kwamba chaweza kubebwa hivi chapelekwa pahali. Hasa unavyosema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, maana yake umaanisha ni maana yake maneno yapanda hivi kama hii kitabu ipandavyo hivi, ama maana yake ni kama ulama wanavyoeleza ni kwamba maana yake Mola Subhanahu wa Ta'ala ayakubali maneno mazuri, ayabariki wakadha wama ila dhalik. Sasa unaposema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib au ta'ruju al-malaikatu waruhu ilayhi, watolee ushahidi kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni kupitia aya hii. Ushaona, ta'ruju al-malaika, malaika wapanda, waruhu na Jibril, ilayhi ila sama, ila sama. Toka vizuri sana, ta'ruju al-malaikatu waruhu ilayhi. Ilayhi hii hao hapa dhamiri yarudi katika nini? Kwenda katika samaa, na lugha yafaa. Na sote tofahamu kwamba mbinguni huko juu ndio maskani ya malaika. Kwa hivyo ukisema ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, manake warudi katika maskani yao, sio waenda pahali ambapo kwamba wako nani? Ako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa shida ni ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, ama shida iko ilayhi yas'adu alkalimu tayyib. Taban hizi ni aya, lakini ziko aya zingine yasemaje? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mtu akifa watu wasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Je, mtu akishakufa yuenda mbinguni ama yuazikwa chini? Ikiwa shida ni ilayhi, kwa sababu kama hapa Imam Ibn Jawzi anavyosema, walam yaltafitu ila an-nusus as-sarifati 'an ad-dawahiri ila al-ma'na al-wajiba lillahi ta'ala, hawakuzigeukia zile maana au zile aya ambazo kwamba zazitoa zile aya ambazo kwamba ni mutashabihati kwenda katika maana ambayo kwamba ipasayo. Kwa sababu ukisema ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib au ta'ruju al-malaikatu ruhu ilayhi, mimi nitakutolea inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Je, mtu apanda mbinguni au yuko chini? Haya, aya nyingine Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alisema kwamba inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi nendao kwa Mola wangu ataniongoza. Sasa je, Nabii Allah Ibrahim aliposema inni dhahibun ila rabbi, mimi nendao kwa Mola wangu, na nyinyi mwasema la, hizi aya twazifasiri katika dhahir. Tuko vizuri sana. Sasa wewe ukisema ni ala dhahir, inni dhahibun ila rabbi, Nabii Allah Ibrahim alikuwa yuenda mbinguni au alikuwa yuenda wapi? Au alikuwa katika hii ni ardhi? Kwa hivyo ukisema ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, utatolewa na wewe hii. Na hii utaiweka wapi? Lakini kuna aya zingine pia, wa huwa ma'akum ainama kuntum, wa huwa ma'akum ainama kuntum, na yeye yuko pamoja na nyinyi popote muwapo. Taban sisi hatuko wala si katika wale wasemao kwamba Mola yuko kila sehemu. Sisi aslan nunazihu al-Maula subhanahu wa ta'ala anil makan, kwa sababu hamushabbiha mujassima qabbahahumullahu ta'ala, wasema kwamba ashaira sisi ati twasema Mwenyezi Mungu yuko Kila pahali. Sisi aslan nanfi almakana anillah subhanahu wa ta'ala, hatumthibitishi makana Mola subhanahu wa ta'ala. Hayo mmeyapata wapi? Kadhib waftiraun ala ahli alhaq. Kwa hivyo wa huwa ma'akum ainama kuntum. Na hii utaisemaje? Lakini hii maia hii sio maia hii, maia ya dhati, maia hii upamoja huu ni upamoja wa ilmu na riaya na uchungaji na kadha. Tuambia tamam, mashaallah, hakuna neno. Maia hii sio maia ya dhati. Sasa kwa nini wewe huku umefanya taawili kwamba maia hii sio maia ya dhati, na sisi kule tulipofasiri kwa muktadha ya aya na ilmu kwamba arrahmanu ala al-arshi sawa, kwa maana qara wa stawla, kwa nini kule umetukatalia taawili? Au taawili na sarfu nususi an dhahiriha ni halali kwenu, lakini ni haramu kwa wengine? Nani aliyewapa kitambulisho ama cheti cha kuwaruhusu nyinyi kufanya taawili akawanyima wengine? Utakuta hakuna isipokuwa ni tajsim, ni kutaka kumfanisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake. Idhan ukutuletea hizi aya ambazo kwamba wenyewe huitwa ayatul ulu, tutakuletea pia aya zingine ambazo kwamba zinapingana na hizo aya. Sasa maana yake itakuwa nini? Kwa hivyo tunarudi pale pale, lazima hizi ayat mutashabihati zirejeshwe kwenye muhkamat ili tuweze kupata maana halisi ya hizo nini, ya hizo nusus. Saha la? Kwa hivyo sema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa wa huwa ma'akum aynama kuntum ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Lazima hizi nususu pia nazo zifanye nini? Zizingatiwe. Idhan mujassima akikwambia hivi, mletee hizi. Kisha al-Imam Ibn al-Jawzi akaendelea kusema wala ila ilghai ma yujibuhu adh-dhahiru min simati al-huduth, wala hawakugeukia kabisa kupuuza yale mambo ambayo kwamba yenye kupasishwa na ile dhahiri ya nususi min simati al-huduth, katika alama za kuzuka. Yani walipofasiri zile aya ala dhahiria hawakujua kwamba unaposema kwamba Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi na arshi ni kiumbe, maana yake wewe wataka kumthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa katika sifa za viumbe. Kisha akasema walam yaqna'u bi an yaqulu sifatu fi'lin, wala hawakukinaika basi useme hizo ni sifa za vitendo. Arrahmanu ala al-arshi istawa malaka wa kadha, sifatu fi'l. La hatta qalu sifatu dhat, wakasema la, hiyo ni sifatu dhat. Yadi, mkono ni sifatu dhat, manake dhati ya Mola ina mkono. Sasa hiyo ni sifa, ni kiungo. Thumma lamma athbatu annaha sifatu dhatin qalu, kisha walipomthibitishia Mwenyezi Mungu hizo viungo na kusema kama ni sifa za vitendo, ni sifa za dhati ya Mola, wakasema la nahmiluha ala tawjihi lugha, hizo nususi hatuzibebi sisi katika yale maelekezo ya kilugha. Mithli yad, mfano yad ala ni'ma wa qudra, mfano yadi tukafasiri kwamba maana yake ni neema, ni qudra, ni neema, ni uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, si ndio? Wa maji na kufasiri neno maji wa itiani ala maana birrin wa lutf, kwamba wajaa rabbuka maanahu maana yake ni wajaat ni'matu rabbik, wajaa lutfu rabbik, upole, neema, tuko visane, au amri kama ilivyokuwa katika baadhi ya vitabu. Wasaq ala shida, na kufasiri neno saq juu ya nini? Ugumu na shida. Yawma yukshafu an saq, saq manake si kwamba zitafunuliwa shida kubwa, bal qalu nahmiluha ala dhahiriha almutaarafa, wakasema la, sisi tuzibeba katika ile dhahiri yake inayojulikana. Wadhahiru walmahudu min nuudi aladamiyin. Alimamu Ibn al-Jawzi akasema ukisema kwamba sisi hizi nusus tuzibeba katika dhahiri yake, dhahiri ni zile sifa za binadamu ambazo kama zafahamika. Washay'u innama yuhmalu ala haqiqatihi, na kitu hakika kinabebwa juu ya uhakika wake, idha amkana, pindi ikiwezekana. Thumma yataharrajuna min at-tashbih, manake ikiwa haiwezekani kukibeba kitu katika uhalisia wake juu ya dhahiri yake, lazima kifanyie tawili. Sawa la? Thumma yataharrajuna min at-tashbih, kisha baada ya hapo wakataa, ushaona, na wana dhiki kuambia kwamba ni mushabiha, kwamba anamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake.
Wayanafuna min idafatihi ilayhim, na wakataa kunasibishiwa na hii sifa. Yaquluna, wasema nahnu ahla sunna, sisi ni watu wa sunna. Mpaka baadhi yao wakasema alamatul mu'attila, alama ya mu'attila, annahum yarmuna ahla sunnati bilhashawiyati walmushabbihati walmujassima, sema kwamba alama ya hawa mu'attila ni kuwasingizia ahlu sunna kwamba hawa ni mujassima na ni hashawia. Na haya ni maneno ambayo kwamba hayana maana yote baada ya kuthibiti tashbihi na tajsimi kwa nini. Kisha Ibn Jawzi akasema wa kalamuhum sarihun fi tashbihi, na maneno yao yako wazi kabisa katika tashbihi. Waqad tabi'ahum khalqun min al-awam, na hakika wamewafuata hawa Hanabila viumbe wingi katika nini? Katika awamu. Kwa sababu awamu unapoambia sisi shekhe, sisi tunaposema hivi dalili yake ni hii, lakini sio kama vile unavyofikiria, sio kama hivi. Awamu maskini ya Mungu hawajui wao, kutukua tu. Waqad tabi'ahum khalqun min al-awam, ndio kama sasa hivi tunavyoona. Unapokuta wewe mtu ajiita ni katika ahlu sunna na ajiita katika ahlu tariqa, mkuta ameketi katika membari ya mtetea Ibn Taymiyyah. Sasa huyo ni alim au ni ami? Mbomsikia mtu katika ajiita katika watu wa tariqa, ambia maskini, lakini vitabu vya Kiwahabi bwana viko vizuri kwenye aqida, wewe jua aqida ya jahil. Ndio Imam Ibn Jawzi sasa aeleza kwamba waqad tabi'ahum khalqun min al-awam. Kwa hivyo madhhab haya ya tafwidh ni madhhab ambayo kwamba hadha almadhhabu yaqudu ila tajsim. Madhhab haya yapelekea watu kwenda katika tajsim. Ni madhhabun batilun mardudun marfudhun. Wenyewe mwanzo kabisa waanza kufanyia istidraj, wa kuvuta kidogo kidogo. Sisi bwana hizi nususi sisi hatuzifasiri, hatuainishi maana yake, sisi tunategemeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Taban mungesema Arrahmanu ala al-arshi stawa, Allahu a'lam bimuradi, sisi hatufahamu maana yake. Tabaraka alladhi bi yadihi mulk, sisi hatufahamu maana yake. Lakini unaposema kwamba tunategemeza maana yake kwa Mwenyezi Mungu, kisha unasema kwamba ala dhahiriha wala haqiqati, hii umeipata wapi hii ziada wewe? Ziyadatun ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hivyo haya ni madhhab batil, na istidlali kutolewa kwa ushahidi kupitia aya hii ni istidlali ambayo kwamba batil mardudun marfudun, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia kitabu ili tukifahamu. Kitabu anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake, mush liyaqulu Allahu a'lam bimuradi. Sah. Kwa hivyo sisi madhhabu yetu ni yapi? Ni madhhabu ta'wil. Ta'wil ndio madhhabu ambayo kwamba ni madhhabu ya ahlul haqq. Na maana ya ta'wili nini? Huwa fahamu al-maqsudi min an-nass. Huwa fahamu al-maqsudi min an-nass. Maana ya ta'wili ni kufahamu makusudio ya nasi, ni kufahamu maana ya andiko. Na Qur'ani kama tulivyoeleza imeteremshwa ili tuelewe maana yake, sio tuiamini tujue upofu na tusijue maana yake. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atatuuliza, atasema hatta idha ja'u qala kadhabtum biayati wa lam tuhitu biha ilman am madha kuntum ta'malun. Siku ya Kiyama ataambia hivyo. Hivi je, mlizikadhibisha aya zangu nyinyi? Kwa sababu unaposema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, ukasema kwamba hii itathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu amekaa, pamoja na kuwa kuna aya ambazo kwamba zaitoa hii aya ala dhahiriha. Kwa hivyo wewe tayari utakuwa ni katika wale waliozikadhibisha aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama utaambiwa hatta idha ja'u qala akadhabtum biayati. Mola asema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Subhana rabbika rabbil izzati, subhana rabbika rabbil izzati, ambayo kwamba ni rabbil arshi amma yasifun. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hivyo, ametakasika Mola wako, Mola wa utakatifu, Rabbil arshi, Mola wa arshi, Mola wa huu ufalme wa mbingu na ardhi, amma yasifun, kutokamana na yale amsifiaye kwamba amekaa kwenye arshi wa kadha. Imam Ali asema khalaqa Allahu al-arsha idharan liqudratihi la makanan lidhatihi.
Kwa hivyo wewe utakuwa ni katika wale wataambiwa hatta idha ja'u qala akadhabtum biayati walam tuhitu biha ilman am madha kuntum ta'malun walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alayha summan wa umyana. Hizi zote ni aya ambazo kwamba zenye kukemea vikali watu kuto kujua maana mahsusi ya nasi na watu kuziamini nususi ala dhahiriha. Idhan madhhabu alhaqi ni madhhabu tawil, kwa sababu ndio madhhabu ambayo kwamba iliyolinganiwa na Qur'ani, ndio madhhabu ya ulama. Tukivyo sana tutakuta ulama awalu saqa bishidda. Rejea katika tafsiri ya al-Imam Ibn Jarir at-Tabari uone zile tawilati zilizojaa, tawili za ulama, tawili za salaf, ama neno ambayo kwamba yanukuliwa sio amiruha kama jaat qira'atuha tafsiruha. Taban mengine hayaswihi, hata kama yaswihi kalamu baadhi salafi laysa hujja, maneno ya baadhi ya salaf si nini, si hujja kwetu. Kwa hivyo hawa jamaa ambao kwamba wajifanyao kupinga majazi na kadha wa kadha, yani njia yao ni fupi sana. Al-Imam Al-Allama Al-Hafidh Ahmad ibn Siddiq Al-Ghumari, hata tuweze kukamilisha halqa yetu, asema katika kitabu chake Ju'natul Attar mujallad wa kwanza sahifa ya 34, akiwazungumzia jamaa hawa ambao kwamba wapingao majazi, asema Al-Hafidh Ahmad ibn Siddiq Al-Ghumari asema lamma dakhala al-qarniyuna ila al-Hijaz, zama walipoingia hawa watu wa pembe ya sheitani, walipoingia Hijaz, qarniyuna yani akusudia ile hadithi kwamba itachomoza qarnu sheitani katika nini? Katika Najd, na qarnu sheitani ni Muhammad bin Abdul Wahhab. Asema hawa walipoingia qarniyuna, hawa watu wa pembe ya shetani, wasaru yaktuluna almuslimina, na wakawa wanaua Waislamu, kwa sababu walipoingia Hijazi waliua Waislamu, walifanya ukatili, unyama, ujambazi, kuiba mali zao wakadha, bidawa annahum mushrikun, kwa madai ya kwamba ni washirikina. Kama tunavyoona hasa hivi, hawa ni mushriki, sufia hawa ni mushrik, hawa ni kuburiyun, hawa ni kadha. Maana yake hawa jamaa lau watapata sulta watawaua masufi wote, na dalili ya hili ni walipopata nguvu Hijazi, angalia walichokifanya. Kwa hivyo wasema wakawa wanaua Waislamu kwa madai ya kwamba hati ni washirikina, kama akhbara nabiyu sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotuambia Mtume akiwatabiri watu kama hawa, alisema yaktuluna ahla al-iman, watakuwa wanaua watu wenye iman, wayadauna ahla al-awthan, na watakuwa wakiwaacha watu waabudia masanamu, na ndio kitu walichokifanya. Faqatalu alaman minan nas, wakaua ulimwengu mkubwa wa watu. Wadhabahu Sheikh Abdullahi Zawawi, Sheikh Shafi'iyya, na wakamchinja Sheikh Abdullahi Zawawi, Sheikh wa Shafi'iyya wa Mashafi, kama tudhbahu shatu, kama anavyochinjwa mbuzi. Wasinnuhu fawqa 90, na miaka yake wakati walipomchinja akiwa na miaka zaidi ya 90. Na hili ni suala muhimu sana, ni hii nukta muhimu sana ambapo kwamba lazima tuifahamu Mashafi. Mashafi, hii nukta lazima muifahamu. Zindukeni, hawa si wenzenu, hawa mawahabi si jamaa zenu, hawa mujassima si jamaa zenu. Wanawachukia nyinyi kuliko wanavyochukia Mayahudi na Manaswara, na haya yapo katika vitabu vyao na tutakuja kuyabainisha. Wawachukie nyinyi kuliko wanavyochukia Mayahudi na Manaswara, na lau watapata uwezo, wallahi watawachinja nyote. Kwa hivyo hawa si wenzenu, ni wanafiki tu. Ushahidi wa hilo, Sheikh Shafi'ia Abdullah Zawawi walimchinja kama mbuzi. Hawa ni binadamu hawa? Hata hawa ni jamaa zetu, hawa hawana shida kama wanavyosema baadhi sufaha. Wakadhalika sihrahu, vile vile walimchinja mkoo wake. Wa huwa fi hadhihi sinni aidha, na akiwa katika miaka kama hii, yani akiwa katika miaka iliyopea. Swaru yad'una baqiyata alulama, kisha wakawa wanawalingania baki ya ulama ila almunadhara, kufanya munadhara nao, fi tauhidi, katika tauhidi, wa asma'illahi wa sifati, na katika kujadili majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Faman ajabahum, mtu atakayewajibu, atakayewakubali, aqarruhu, watamthibitisha. Waman aradhahum, lakini atakayewapinga, qataluhu, watamuua, au akhrajuhu min alhijaz, au watamtoa pale Hijaz. Yani wakimsahi sana, wakimwonea huruma sana, watamtoa, wa ila kisu kinamuhusu. Wa min jumlati man nadharuhu Abdullahi Ash-Shinqiti, katika watu Ambao kwamba walifanya nao munadhara, mjadala, ni Sheikh Abdullah Shinqiti, ahad alulama almashhurina bihifdhi sirati nabawiyya, ambaye kwamba huyu ni mmoja katika ulamai mashuhuri kabisa kuhifadhi sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana almutasaddi limunadharatihi, na alikuwa mtu aliyojitokeza kwa ajili ya kufanya munadhara na Sheikh Abdullah Shinqiti, ahadu kibari shayatinihim, ni mmoja katika wakubwa wa mashaitani wao, mashaitani wa Kiwahabi, wa mashekhe wa Kiwahabi. Wa huwa a'ma albasari kalbasira, na hilo shetani lilikuwa ni pofu la macho kama lilivyokuwa pia ni pofu la maono yake ndani, pofu la moyo. Fakanat munadharatuhu, basi kwa munadhara wake, yani munadhara huyo sheitani wa Kiwahabi na huyo Sheikh Abdullah Shinqiti, taduru haula ma warada fil Qur'ani was sunna, unazunguka juu ya yale yaliyopokewa katika Qur'an na Sunna, minasifati, kutokana na sifa, wa anna haqaiqu la majaza fiha, na kwamba huo ndio uhalisia ulivyo, kwamba zile aya zote za Qur'ani hakuna majazi, hakuna taawili, hakuna lolote kama wanavyosema hao sufaha. Wa ankara al-ama, na lile pofu, yule jamaa pofu akapinga wujud al-majazi fi al-Qur'ani bal fi al-lugha, kupatikana majazi katika Qur'ani pia katika lugha hakuna majazi. Tabaan lima qarrarahu Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim fi dhalik, kufuata yale walioeleza Ibn al-Qayyim na Ibn Taymiyyah katika hilo. Waqala Shinqiti lil'ama, Sheikh Abdullah Shinqiti akamwambia yule kipofu, na Sheikh Abdullah alikuwa ni mtu akili zake zafanya kweli kweli, akamwambiaje? Idha kana al-amru kama taqulu la majaza fi al-Quran, ikiwa hili jambo liko hivi kama unavyosema kwamba hakuna majazi katika Quran, fa inna Allah ta'ala yaqul, basi hakika Mola subhanahu wa ta'ala yosema, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, mwenye kuwa katika hili dunia ni kipofu, basi vile vile akhira atakuwa ni kipofu na atakuwa amepotea njia. Kwa hivyo wewe maana yake mantikia, ikiwa wewe ni kipofu, maana yake akhira pia utakuwa kipofu na adallu sabila. Taqulu, kwa hivyo fahal taqulu, hivi je wewe wasema inna kulla a'ma albasar, hakika kila mtu ambaye kwamba ni kipofu wa macho, yakunu fil akhirati a'ma wa adallu sabila, akhira pia atakuwa ni kipofu na atakuwa ni mpotevu wa ndia. Ila sheitani wa kiwahabi pofu yule akaelewa kusudio la Sheikh Abdullah Shinqiti akusudia nini, amaanisha nini. Alisemaje? Fasaha wa amara bi ikhraji, akapiga kelele utafikiri amedungwa shindano ya kitwa. Wa amara bi ikhraji, akaamrisha huyo atolewe. Wa talaba min Ibn Saud, akamtaka yule Ibn Saud nafyahu, amhamisha, mtoe kabisa pale. Wanufia ila Misra, na akahamishwa akatolewa Hijaz kupelekwa Misri. Wa ata ilaiha, na akaikujia Misri, yani akaja Misri. Wa ana biha, al-Imam al-Hafidh Ahmad bin Siddiq al-Ghumari asema alikuja Misri hali mimi niko hapo. Wa la'allahu biha kanat wafatuhu, na huenda kifo chake pia kilikuwa Masri. Sasa mumeona njia ya hawa jamaa ilivyokuwa fupi. Idhan suala ambalo kwamba tutaka kulisema ni kwamba madhhab ambayo kwamba madhhabu ahli alhaqi, madhhabu ambayo kwamba yaondosha hira, yaondosha kudangamaa, yaondosha tajsim na tashbihi, ni madhhabu ta'wil. Ta'wili sisi tutaeleza maana, tutabainisha maana na makusudio ya aya. Ama tafwidh yani tunaweza kusema yani ni qantaratun ila tajsim, ni ma'barun ila tajsim. Tafwidh, madhhabu tafwidh hii ni daraja, ni bridge ambalo kwamba la kupelekea wewe katika nini? Katika tajsim, kupelekea katika tajsim, kwa sababu kupelekea katika tashbihi, kwa sababu unaposema kwamba ya laitani ala ma faradtu fi jambillah, masikitiko yangu na majuto yangu kutokamana na yale nilioacha katika ubavu wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunasema fi jambillah ay fi haqqillah, kama ilivyotawili kutoka kwa ulama. Sasa ukisema jamb ala dhahiri, juu ya dhahiri yake, dhahiru jambi ni ubavu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala nini? Ana ubavu. Ala dhahiriha wa ala haqiqatiha. Dhahiru jambi nini? Kisha wawadanganya awame kama alivyoeleza Ibn al-Jawzi katika Dafu Shubahi Tashbih kwamba sio kama mnavyodhania, sio kama mnavyofikiria. Hakuna shekh. Huo ni ujanja tu na kutaka kuatia watu mchanga wa macho.
Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake. Kwa hivyo nyinyi mnaposema hakuna tawil, hakuna maelezo, hakuna kadha, kwa hivyo vitu vyote, viungo vyote hivi vitaangamia, utabaki uso wa Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ama mnamaanisha nini? Sasa unapowafikisha katika kichochoro kama hiki, utaona anza kwambia lakini hakuna masala ya lakini. Nyinyi mmesema hakuna tawili, hakuna tafwidhu, wala hakuna majazi. Eti hakuna majazi, ni tafwidhu na ala haqiqatiha wa ala dhahiriha. Idhan haya ndio maelezo ambayo kwamba tumependa kuyatoa katika aya kama hii. Biidhnillahi taala, huko mbele nadhani inaweza kuwa maelezo hayatakuwa marefu sana, tutakuwa tunapita tu, lakini huku mwanzo lazima tujenge hii misingi, hata hizi mustalahati ziwe katika nini, ziwe katika vichwa vyenu. Lakini insha Allah taala huko mbele insha Allah itakuwa sharhi yake haitakuwa ndefu sana, isipokuwa ala qadri alhaja tu. Allahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.